Tukienda kwenye sababu ya tatu, wa min asbabi dayai shabab, na miongoni mwa sababu zinazopelekea vijana kupotea, asdiqau sui, ni marafiki wa ovu, ni marafiki wabaya. Fakam min shabin kana taqiyan salihan, ni vijana wangapi ambao walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa ni wema, fadaa wa ghariqa, akapotea na kuangamia, fil fasadi la akhlaqi, katika uharibifu ambao kwamba ni wa kitabia zake, bisababi sadiqin sayyi'in, ni sababu ya rafiki ambaye aliyekuwa muovu, zayyana lahu almuharramat, rafiki ambaye alimpambia akamuonyesha yale mambo ya haramu kwake ni mazuri, wa auqaahu fil mubiqat, na mwisho akamuingiza kwenye mambo ya kuangamiza kabisa. Chanzo ni rafiki. Leo ukimwona mtu anavuta bangi, ukimuona mtu anakula unga, sio unga wa ugali au wasima, unga huu drugs. Ukimuona mtu leo ni jambazi, ni mwizi, nyuma yake alikuwa na rafiki ambaye mwenye tabia hiyo, akamwambukiza polepole ile tabia mpaka mwisho akajajikuta ametoka kwenye uchamungu na wema, ameingia katika tabia iliyokuwa chafu. Mimi namkumbuka kijana mmoja, simtaji jina lake na mhifadhi, si hapa lakini inshallah. Kijana huyu mashaallah alikuwa kaongoka, alikuwa mwema, khamsu salawat la yakhruju almasjid, hatoki msikitini shekh. Kana taqiyan wa saliha, alikuwa ni mcha Mungu na mwema shekh. Tatizo alilokosea ni pale alipokuwa na marafiki ambao ni waovu, marafiki ambao walikuwa wana sifa ya uvutaji wa bangi. Wakati mmoja wamekaa naye wakiwa wanapiga ile bangi, wakamwambia, oya mshikaji, piga pafu hapa, kwa lugha zile za kihuni eh? Usije ukasema nimejua wapi, umbea wa utafuta. Mshikaji, piga pafu kidogo hapa. Ah bwana, hapana bwana, hiyo mimi siwezi bwana. Hayo wewe kiume wewe nani, mbona ueleweki wewe? Piga pafu, wanaume wanavuta hii, wacha wale kupiga sigara, hii ndio sigara kubwa. Hebu piga, utaiona dunia yote ni yako. Jamaa akashawishiwa, akashawishiwa eh. Mwisho akaona ah, hebu nipeni basi nipige pafu. Akapiga kwanza. Kama huo ndo wanaume, ukianza ni hivyo hivyo. Hebu piga ya pili basi. Jamaa akapiga. Jamaa una pilipili. Oya, vipi? Tuko wangapi hapa? Ambia tuko poa tu, tuko sawa tu. Wewe endelea. Jamaa akapiga ya tatu. Akija akipiga namna hii moshi wa tatu, alijikuta kafrizi ameenda paa mpaka chini. Usiku wa saa 4 hapo. Vijana wakamwacha pale pale akiwa amelala. Hao wakaenda zao. Jamaa akapiga usingizi kakorota kutokamana na nini? Stimu ya bangi. Akija akiamka saa 6 saa 7, hakuna hata mtu pale. Hakuna mtu. Mbona niko peke yangu? Jamaa mbio nyumbani. Kesho, ah, jamaa vipi bwana? Mbona mmenifanyia kitu cha ajabu bwana? Alikuwa tunakutaka utoke ule uoga kidogo. Vipi leo? Akaingizwa tena mpaka mwisho akawa naye mvuta bangi. Sasa hata ukamwona mzinifu leo, rafiki yake ni nani? Mzinifu. Hauwezi wewe kuwa na rafiki ambaye kwamba ni mzinifu alafu wewe uwe mwema hata siku moja. Shehe ana uwezo wa kukufanyia lolote tu. Mimi nilishuhudia kijana, na wapeni mifano hai, kijana ambaye kwamba mashallah mcha Mungu shehe, amesimama na kijana ambaye sio mcha Mungu. Sasa ikiwa amesimama pale, watia story, watia story, kukapita dem, kama mnavyosema dem, sio? Akapita pale, jamaa akajua wazi huyu ni mcha Mungu, mcha Mungu, yeye na mademu ni mbali mbali, hawaelewani. Alichokifanya yule kijana alipiga nini? Demu akageuka shekhe, kugeuka pale akamwambia, kakaangu anakuita hapa. Mimi nimekuita saa ngapi? Ah, usinichomekee bana, zungumza na huyo mtoto wa watu. Unaona mambo yanavyoanza shekhe. Mtu anakuwa mcha Mungu, lakini rafiki aliyekuwa naye ndiyo chanzo na sababu ya kumbadilisha kutoka kwenye ucha Mungu kwenda katika tabia ambazo ni chafu. Wa kam min shabin kana dha istiqamati, vijana wangapi walikuwa na msimamo wa dini, wa salahin, na walikuwa ni watu wema. Falamma sahiba quranaa sui, pindi walipofanya urafiki na marafiki ambao ni waovu, talawatha akluhu bishubahat, akili yake ikabadilishwa kwa tuhuma na mambo machafu mbalimbali, wal afkari sayyi'a, na akabadilishwa kwa kupitia fikra ambazo ni chafu. Wa asbaha sakhirun min dinihi, kilichompata akaanza kuidharau dini yake.
Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min athari almusahabati faqala, hakika ametoa onyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na athari ya yule rafiki yako unayekuwa naye. Faqala, akasema Mtume, arrajulu ala dini khalilihi, mtu anaenda na tabia ya yule rafiki yake. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote huwa anaathirika na zile tabia za yule aliyekuwa naye. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, na angalie mmoja wenu anapotaka kufanya urafiki ni nani ambaye ni rafiki aweze kumchagua. Ndio maana watu wenye hikima wanasema, qul li man tusahibu aqulu laka man anta, niambie unafanya urafiki na nani, kisha mimi nitakwambia wewe ni nani. Yule mtoto wako nyumbani, ukitaka kujua tabia zake na mwenendo wake usipate shida ukakaa naye kumnusanusa midomo, nasikia siku hizi umeanza kuvuta sigara, nasikia siku hizi unaanza kula muhoka. Tafuta rafiki ya kijana wako ni nani, ndiyo utajua mtoto wako ana tabia za aina gani. Na leo wazazi ni pua kabisa katika hili, hana habari kabisa na mtoto wake, hajui rafiki yake ni nani, hajui mtoto wake akitoka nyumbani anatembea wapi, hajui yupo na nani wakati huo. Yeye mtoto wake akirudi basi ameridhika, alhamdulillah, karudi salama, hajakatwa mkono wala sikio. Kwa hiyo yule rafiki tabia zake zinaendana na rafiki aliyekuwa naye. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545. Ayuha shabab, enyi vijana, as-sadaqatu mu'athiratun, urafiki unaathiri. Yule rafiki uliokuwa naye huwa anakuaffect wewe, yani unakuwa affected kwa kupitia tabia zake alizokuwa nazo. Hiyo ni lazima. Akiwa ni mwema lazima atakuathiri na wema aliyokuwa nao. Akiwa ni muovu atakuathiri na tabia za uovu alizokuwa nazo. Faliyataamali almar'u akhlaqa sahibihi, basi na azingatie yule mtu tabia za rafiki aliyekuwa naye. Fanya upelelezi wa tabia za rafiki yako aliyokuwa naye. Qala Abu Tamami fi makarimi al-akhlaq, amesema Abu Tamam kuhusiana na tabia njema, idha jaraita fi khuluqin dania, pindi unapofanya urafiki na rafiki mwenye tabia chafu na mbovu, fa anta waman tujarihi sawaun, wewe na yule unayefanya naye urafiki ni sawa. Ukifanya urafiki na mtu muovu, wewe na rafiki yako tabia zenu zitakuwa hizo, zitakuwa moja. Ni vijana wangapi leo wameuawa? Walikuwa wema, lakini chanzo marafiki zao walikuwa ni waovu. Yawezekana ikawa atembea na rafiki yako, wewe ni mwema, amekwambia nipeleke hapa ndugu yangu, madha amenituma kidogo nikamnunulie kitu hapa supermarket. Ah, sawa bana. Kumbe yule kijana uliokuwa naye ni kibaka wa kuiba vipochi vya watu, anaiba vibegi vya watu, wewe hujui, maskini ya Mungu. Uko naye waenda naye, mara kapita mama wa watu pale kabeba kijikoba, akapiga mahesabu, kwenye huu mkoba huu lazima kuna nini? Kuna kitu cha thamani. Jamaa kapita na mkoba, wewe umezubaa, hujui kuendelea nini, kwa sababu hujui. Kuja kufanya hivi, huyu ni mmoja wao, huyu ni mwenzake, tia tairi, tia tairi, wavishwa nini? Zingatia rafiki yako uliyekuwa naye ni nani. Sababu ya pili, wa min asbabi dhayai shabab, na miongoni mwa sababu za kupelekea vijana leo kupotea, wasailu lilami lmukhtalifatu, ni njia ya vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vipo katika zama zetu hizi. Wataathuru bima yuradu fiha, na kuathirika na vitu ambavyo viko ndani ya vyombo hivyo vya habari. Leo kuna mobile simu, kuna laptop, kuna kompyuta, kuna TV. Hivi vitu haina maana ya kwamba nikivitaja eti ni haramu. La, uharamu unakuja pale na matumizi yako unapokwenda kuvitumia. Ndani ya vitu hivi kunapatikaniwa ndani yake Facebook, kunapatikaniwa ndani yake Instagram, ndani yake kunapatikaniwa Twitter, kunapatikana TikTok na mambo mengine mbalimbali. Leo vijana wa Kiislamu wengi wanapotea kwa kupitia hali hii ya mitandao. Ukija upande wa dada zetu leo, mtu anajificha ndani ya chumba akiwa yeye na simu yake, anajirekodi, anajichukua anavyotaka yeye, kisha baada dhalika anarusha TikTok. Yani kajificha asionekane na baba, Kajificha asionekane na mama, asionekane na ndugu zake, lakini amerusha TikTok, amesahau ya kwamba TikTok iko ulimwengu mzima. Uchafu huu kila mtu anapokwenda kuuangalia, kumbuka unaandikiwa dhambi mpaka wakati ule umekufa, umetiwa ndani ya kaburi, umeacha ile akaunti yako ya TikTok ama ya Facebook na kuendelea. Kila anayeangalia ule uchafu ni dhambi zinakufikia ndani ya kaburi lako. Kama kuna sadaqatun jariya fil a'mali saliha, sadaka yenye kuendelea katika matendo mema, ukajenga msikiti, ukachimba kisima, ukajenga madrasa, ukifa thawabu zinakufikia, vile vitu vinatumika. Kadhalika upande wa madhambi, unapoacha kitu ambacho ikiwa watu wanaendelea kukitazama, kumbuka ni dhambi bado zinakufikia wewe ndani ya kaburi lako. Angalia matatizo ambayo yameletwa na vitu ambavyo tunaita ni maendeleo katika huu ummati Muhammad. Wakati mmoja niliona vijana wenye umri takriban miaka 12, 13 mpaka 14 wamekusanyika, wamezama, wanaangalia simu. Unaweza kusema wale vijana wanacheza game. Hasha wakalla, hapana. Vijana wale baada ya kufanya upelelezi wamekaa wanaangalia picha za ngono, wanaangalia wanawake na wanaume wakijamiiana, na ni watoto ambao tunawatarajia wawe watoto wema. Leo mzazi kampa mtoto wake simu, hajui yule mzazi mtoto wake simu anaitumia vipi. Unaweza kumkuta mzazi ana kijisimu kidogo, bora mawasiliano, lakini mtoto wake kamnunulia bonge la simu, anaingia katika kila mtandao anaotaka. Mtoto yule amekaa, mzazi amelala, yeye anaangalia mambo ya ngono usiku kucha. Kijana huyu unamtarajia awe mwema, ndugu yangu katika imani? Hata siku moja. Ndio maana nasema sababu ya pili ya vijana kuweza kupotea kwenye ummati Muhammad ni hivi vyombo vya mawasiliano vya habari mbalimbali, wataathuru bima yuradu fiha, na kuathirika na vile vilivyopo ndani ya mitandao kama hiyo. Fakad rakaza a'da'u lislami, hakika wameweka kwa umakini na utulivu maadui wa Uislamu, ala ifsadi shababi, juu ya kuwapoteza vijana wetu hawa, fikriyan wa akhlaqiyan, kuwapoteza kifikra na kitabia, min khilali hadhihi alwasaili alhadithati, kupitia hivi vyombo ambavyo leo vimezinduliwa. Ndugu yangu katika imani, unapoitumia simu yako vizuri unaweza kuwa ni alim. Kwa sababu gani? Ndani ya simu kuna kila aina ya kitabu cha dini unachokitaka. Ndani ya simu kuna kila aina ya mawaidha ambayo kwamba unayoyataka. Lakini leo maal asafi shadid, asilimia kubwa ya vijana wanazitumia simu, kompyuta, laptop katika mambo ambayo kwamba ni ya anasa. Leo watu wanatongozana kupitia mitandao hiyo hiyo. Umeona binti kaweka picha yake nzuri pale, sura nzuri, maumbile mazuri, unarusha chambo, kwa lugha ya vijana tunasema unarusha chambo pale, hai, na yeye anakujibu hai. Mambo yanaanzia hapo, tuelewana vizuri eh? Mimi ni fulani, sijui mwenzangu ni nani, na yeye anaanza kujitambulisha, mimi naitwa fulani. Ah, Mungu kakupendelea, siku anakuumba, yaonekana Mungu alikuwa kapumzika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mwanamke akishakutiwa haya maneno tu ya ajabu ajabu, analainika kama yai la kukaanga vile. Basi na yeye anakuja, anakuja, watu wanaanza kujuana kupitia mitandao. Mimi nishawahi kuletewa kesi ya watu wamejuana kwa kupitia Facebook mpaka ikafikia mahala kuoana, shekhe. Yaani mtu humjui tabia zake, umemuona kwenye mtandao basi ukaanza kumtongoza mpaka ikafikia mahala watu kwenda kuoana, tabia zake hazijui. Hatimaye mwanamke yule aliyekuja kumuoa kaficha kucha siku tu chache, baada ya hapo kaja kumuonyesha mimi ni nani. Sasa waliana nani hapo? Lia na Facebook, lia na nini? Facebook. Hebu angalia hilo jina kwanza, face. Face ni nini ya jamaa? Face, uso, book, kitabu hicho kina mengi hicho kitabu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Muhammad, hawatokuwa radhi kwako wewe Mayahudi na Manasara mpaka ufuate mila zao. Wakati huo mtume anaambiwa maneno haya. Leo maneno haya Tunakuja kuyaona kwenye jamii yetu hii ya sasa, kizazi cha maendeleo hiki. Tumefuata njia zao zote, tumejifananisha na wao katika kila kitu, tukabaki majina tu ndani ya nyumba: Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Muhammad, Isa, Aliyun. Lakini ukija ukiwafuatilia Uislamu ni pamba na moto, haupo. Ukiambiwa huyu ndio kijana wa Kiislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunaita ya kwamba katika kuwa na wale watu ambao wameendelea na kupiga hatua. Hii ni Suratul Bakara aya 120. Sababu ya kwanza ambayo inayofanya vijana wetu kupotea, atashabuhu bilkafirina wa takliduhum, ni kujifananisha na makafiri na kuwaiga hao makafiri. Hii ndiyo sababu ya kwanza, kuwaiga makafiri hao na kujifananisha na makafiri hao ni katika yale ambayo kwamba dini yetu imepiga vita, dini yetu imeharamisha. Vijana wanapokwenda kuiga na kujifananisha na vitu hivyo, huwa ni njia ya kwanza ya kuwafanya vijana hawa kupotea. Mimi leo nitawapeni mifano michache ambayo iliyokuwa hai. Leo kijana wa Kiislamu unakwenda kumkuta ametoboa sikio lake hivi, amevaa kipuli. Leo kijana wa Kiislamu unakwenda kumkuta amevaa mkufu katika shingo yake. Leo kijana wa Kiislamu amekwenda kutoboa pua, ameweka kipini katika pua yake. Leo kijana wa Kiislamu anakwenda kuweka meno ya dhahabu katika mdomo wake. Kijana huyu ambaye tunamtarajia katika siku za usoni aje aoe, amsimamie mke wake na awasimamie watoto wake, vipi anaweza kuwasimamia watu hao ikiwa yeye mwenyewe ameshindwa kujiongoza na kujitambua yeye ni nani na Uislamu unamtaka afanye nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani, basi yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa leo kijana yule ambaye unamiliki pale nyumbani, ikiwa amejiweka ana sifa kama ya mtoto wa kike, yani dada yake anavaa kipuli na yeye anavaa kipuli, yani dada yake anavaa mkufu shingoni, kadhalika na yeye anavaa mkufu. Dada yake anavaa nguo za kubana na yeye mwanamume pia amekwenda kuvaa nguo za kubana. Siku hizi zinaitwa pipe. Kuna suruali zile zinatoka zinaitwa pipe. Hata mwanamume ikiwa ameingiliwa na mdudu katika ile nguo, hana uwezo wa kumtoa yule mdudu mpaka afanye nini? Aivue ile nguo, anateseka, anahangaika. Dada yako anavaa nguo ya kubana, anaonyesha shepu ili wanaume wamfuate na kumuita wewe mtoto wa kiume, hata pia wewe waolewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio vijana ambao tupo nao katika majumba yetu leo. Mtoto wa kike ukimwangalia na yeye amekwenda kuyavaa mavazi ambayo ni ya nusu uchi, kifua kiko nje chaonekana, nywele kadhalika zaonekana, ili aonekane ana nywele kama za Kiarabu, zimekwenda kupelekwa pale zikachomwa zikawa laini, apite mbele za watu aonekane ana nywele laini. Anavaa mavazi ambayo ni mafupi, aonyeshe ya kwamba yeye ndiyo piskali ambayo iko mtaani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote haya ukiangalia yametoka wapi, ikhwatal iman? Atashabuhu bilkafirina wa takliduhum, ni kujifananisha na wale ambao ni makafiri na kuwaiga katika mambo yao. Wakad hadharana nabiyuna min dhalika faqala, na hakika ametoa onyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kutokamana na jambo hilo la kuwaiga makafiri na kujifananisha nao, akasema latatabi'unna sanana alladhina min qablikum, hakika mtawafuata watu waliokuwa kabla yenu, hakika mtafuata njia mienendo ya watu waliokuwa kabla yenu nyinyi. Wanaambiwa watu gani? Ummatu Muhammad, shibran bishibrin. Mtume akasema mtawafuata shibri kwa shibri. Shibri ni hii, mtawafuata shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa kwenye kisukusuku mpaka kufika ncha ya kidole, hii inaitwa dhiraa. Mtawafuata watu hao hata lau dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhu, Hata hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia nao. Mburukenge ni mdudu fulani hivi ambaye anafanana na mamba, tuseme ni mdogo wa mamba. Baadhi ya watu wa Kosti wanamuita yuru. Mburukenge hana tofauti na mamba, isipokuwa yeye ni mdogo, mamba ni mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mkawafuata hao watu wakaingia ndani ya shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia nao. Kwa nini Mtume apige mfano wa mburukenge asipige mfano wa nyoka na wadudu wengine? Mburukenge kawaida yake mizoga yake yote anayoipata huku juu anaingia nayo ndani ya shimo lile. Bila shaka lile shimo litakuwa linatoa nini? Harufu mbovu na uvundo. Maana ya maneno haya, kile mnachokiiga kutoka kwa makafiri, kile mnachokifuata kutoka kwa makafiri ni uvundo unanuka ndani ya Uislamu. Allah jalla fi ula ameharamisha vitu hivyo. Leo mzungu ashuke pale airport, ana suruali yake, mguu mmoja ameukata, mguu mmoja ni mrefu. Kuna vijana watakwenda kuiga waone ndio nini ataqaddumu wa taqawuf. Haya ndiyo maendeleo, ndiyo kupiga hatua. Yaani watu hawamo kabisa. Haya yametabiriwa na Mtume tangu kwenye qurunul mufaddala, zile karne ambazo ni bora kabisa. Hata lau dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge hao mnaowafuata, basi nanyi mtaingia nao kwenye shimo la mburukenge. Qulna ya Rasulullah, masahaba wanasema, tukasema ewe Mtume wa Allah, alyahuda wan nasara, je, wakati huo itakuwa tunawaiga na kujifananisha na Mayahudi na Manasara, yani Wakristo? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Leo mwangalie mtoto wako wa Kiislamu wa kike, muonekano wake ni muonekano kweli wa Kiislamu? Leo muangalie mtoto wako wa kiume, au wewe kijana jiangalie na ujitathmini. Je, mwenendo wako na tabia zako ni kijana wa Kiislamu au ni jina tu ndo limebaki, waitwa Muhammad, waitwa Isa, waitwa sijui nani, lakini Uislamu ukija ukiangaliwa hakuna hata chembe. Yote hii tukichunguza, tumewafuata Mayahudi na Manasara. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2669. Imamu al-Bukhari kaipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo tu, utaipata kwake kwa nambari 3456. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5063. Hii ni sababu ya kwanza ambayo inayopelekea vijana wetu leo kupotea. Sababu gani? Ya kuwaiga wale ambao wasiokuwa Waislamu na kujifananisha nao.